Ni wase walishikwa kutoka ni Vietnam, walikuwa na try kuhepa na hizo
Eh, jo. Hey,
Mm.
ni ma red ants ama
Mm.
you guys kuwa najua tuko na black moving gold.
ni ma ants, 'cause nilicheki tu ni ants worth 5 million shillings.
Ni ants zile za red zile kisogo waga ni red.
5M. Mm.
Then meno zinakaa crab.
Mm.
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 Zimesia poa sana hizo zao.
So hizo ants worth 5 million shillings. So nyinyi mko mnajua ants ziko worth this much ama?
Mm.
You guys.
Mm.
Ningekuwa hapa ati you guys ningekuwa hapa na nyinyi jo.
Mm. Mm.
Mi ningekuwa Vietnam.
Mm. Mi nilikula moto mbaya. Unajua kwanza niliona vile inakaa nikakumbuka you guy the attack.
Kuna mm. Mm.
Sishakwambia the attack ile nilipataga vile nilienda ocha.
Mm.
Ya hizo vitu.
Eh.
Yeah.
Kuna mbili ilinishika KE you guy, I'll never forget it. Unajua ndio ng'oe ibaki kichwa.
Eh. Eh.
Unajua inabaki kichwa?
Eh, kichwa ubaki.
Sinaje hivyo?
Mm.
Ikikubite.
Yeah.
Ukienda kukatoa head bado baki imekuuma.
Mm.
Oh, yeah.
So hii body ndio enda.
Mm.
So je ikiuma KE huwezi vuta tena na nguvu because akaendi anywhere.
Yeah.
Yeah.
Mm.
So the first thing nilifanya ni kuuliza mkuzo.
Mm.
Mm.
Eh.
Hizo vitu bado ziko hiyo area. Unaweza jua kule ziko. Nikamtumia picha kwa WhatsApp.
Eh.
Nikamwambia ni pesa. Hiyo raya niko sure sahii nazitafuta.
Eh.
Because hiyo kitu ilimuingia hiyo guy, nilimtumia tu hiyo link.
Eh, basi. Mm.
Ya sasa wameshika wawili walami.
Yeah, 'cause nilikuwa nimemake mistake.
Mwafu ulikuwa niambia hujai
Ni walishikwa ni four suspects in custody for trying to smuggle up to 5,000 ants valued at over 1 million shillings from the country.
Mm.
Sawa. So kama ni 5,000 valued over nini, na maisha moja ni so mbili.
Mm.
Mm.
So ka ant moja ni so mbili. Kakishika KE hivo.
Mm.
Yeah.
So maybe the strategy ni kuziingiza kadhaa zimekushika KE ukienda ukitravel unafika Vietnam unazitoanisha.
Yeah. You get una you get unaenda ukilia ka ambulance.
Ay, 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 ay.
Juma niambia hujai atakiwa na moja.
Asi, of course hizo zishai nini. Si nikwambia ujakani sasa sijui ni ants gani, but ujakani juu ya superstition waga sasa hatuziiti ants, tunaziita the Kalenjins, jolango.
Eh. Mm.
Mm.
Inasemekanaga ukiziita jina yazo the real.
Mm.
So jina ya ujakani I think inakuwa ni Othoromono,
Mm. Mm.
Eh.
Mm.
maothoromono, kitu kama ya maothorobondo or something,
Mm.
Mm.
othoro something, eh?
Mm.
Ukiziita hivyo waga kuna belief zitakuja usiku.
Mm.
So ati ndio usiziite, 'cause
Mm.
Mm.
unajua vile hizo disrupt kulala.
Mm.
Yeah, zishai attack nikiocha the same way ziliattackigi jo.
Mm.
Mm.
Niko hey, hamna bwana, zimejaa kwa nyumba.
You guys ukiam.
Hapo naenda kutafuta taya akala za kuchoma.
Mm.
Eh.
So ndio wazinini waga zinaitwa hivyo jolango. So jolango ni jina ya kijaka ya Kalenjins.
Mm. Okay.
Yeah.
So ukiziita otorongoni nika unazisamon, eh?
Nilikuwa nazisummon.
Eh.
Ukiziita jolango umezipatia heshima yake. I think ni juu
Mm.
Jalani ukajo. Eh.
pia hizo siku the main lango alikuwa Moi, so lazima ilikuwa nika lazima heshima. So zilikuwa moja ni Rwabe.
Eh. Mi sikuwa najua ati tuko na nini.
Ay, ay, ay. Hapo ocha kwetu hiyo gari tunaweza chukua tu tano tano per day.
Eh, mse.
Hiyo yako ni kathao.
Eh, you guys
Kama tunaweza uza pole pole, mimi na hatuwezi hajafanya kazi tena.
Mm. Mm.
Mm.
Hata ndo naweza shindwa, naweza taka kujua
Mm.
Mm.
maybe ni kitu Kenya inafaa kuwa ina export jo. Juu ndio wase
Mm.
Ah.
wakuje, lazima kuwe Kenya iko na a specific one.
Yeah.
Mm. Mm.
But pia sasa sisi tutaenda kuzana huko then hawataitwa need tena.
Mm.
Eh,
Unacheki? I think that's the hiyo ndio shida ya nature.
unajua I think lazima zikuwe sasa in a controlled environment ama sijui nini, because if they exist here and hizi animals will exist place fulani for a reason because of the climate na nini.
Mm.
Unajua tena si vitu ati ukaa kwa nyasi zinabanga, hizi ni vitu zio dig zinakaa huko down. So kama nani kibaru ukamkunijengea hawa alafu
Yeah.
Mm.
nicheki hizo black ants, mjengo inasimama.
Mm.
Kuna phobia.
Naambia up atiphobia ndonyo.
Oh.
Ama unamlipa nazo.
Kwanza tunadili na hiyo market kwanza.
Ama unamlipa nazo. Unamwambia utachukua siafu.
Lakini ama vietu wanatumia hizo
Utachukua siafu.
Ulicheki
Rapcha ama vietu wanatumia hizo vitu na nini? Unajua China wanakulaga vitu mingi sana.
sijui wanakuwa
Yeah, wanaduki vitu za ajabu.
Sijui kama zinakuwaga na kasumu. I think zinakuwaga na kasumu.
mm, mm,
Kama si kasumu ni kadawa because unajua zinakuwaga na harufu.
mm,
Sijui kama ushai nini.
mhm, mm,
Zinakuwaga na kaharufu fulani. Zikikam ziko kibao kuna kasmel kake.
mm.
Yeah.
So sijui maybe ni yako ndio wanadai.
Hizo si bed bugs.
Zi, mimi nakushow siafu mtu wangu.
Kweli umeona bed bug.
Kavunje juu alafu unuse nini mkono mtu wangu.
Eh.
Kana kaharufu fulani maybe ni hiyo fragrance ya Rihanna hivi Fenty, maybe ni kitu kama iwezi jua.
Mm. Mm.
Yes, yeah.
Mm? Mm.
Yeah. 'Cause hiyo imenikumbusha vile hizo ants zimenikumbusha pia
Eh?
Mm.
kuna kuwaga na hii chicken, sijui kama mnaijua, kuna kuwaga na hii chicken ya Indonesia inaitwa Ayam Cemani.
Mm. Mm-hmm.
So Ayam Cemani inakuwaga ni chicken Ile like the chicken itself, the ni black kabisa, mnajuaga?
Mhm. Mhm. Mm.
Like nyama yenyewe ni ya black na hii kitu waga expert ni ya Indonesia.
Mm. Ati ni ya wapi?
So haukuwagi umekubaliwa kutoka nayo huko, like ati uende huko alafu uchukue hii chicken utry kupita nayo boda, tambache ujinga jo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so inakuwaga strictly huko jo.
Oh.
Hii si ng'ang'a.
So ni tu chicken jo, tu niga jo. Nachiki vile mnakuwaga hapa white meat is healthy sana, shindo ukikula kwa unasema black meat is healthy.
Eh. Ah.
You guy, hii ni ng'ang'a.
So ukiwa Indonesia utype black cock inakupatia results different, eh?
Haijapikwa hiyo.
Si ndio hiyo?
Yeah.
Ni hiyo. Tushaija si ng'ang'a, ni ile ya white.
Yeah.
Mm.
Eh.
Yo chika.
Ushaonaga ile nini ya white? Ile koko ya white.
Eh.
Inakuwa na nyama ya black.
Hiyo ni ya Indonesia hiyo.
Oh, hii ni kuku kuku.
Yeah, akubaliki toke.
Oh.
I
Oh.
Hizi nchi jo.
think kwa few countries, I
Mm.
Eh.
think, I don't know pia kuna country gani akubaliki toke.
Oh. Oh.
Hata ukipatikana na mayai yake
Mm.
Mm.
ni jela straight jo. The
Oh.
Oh.
same way sisi na ututo ants zetu.
Mm.
Ah,
Unajua kitu fulani ingine nilicheki ni illegal.
mm.
Ni SGR.
Mm.
Tumetoka coast.
Mm.
Sasa sijui nini ilikuwa ili tip alarm hiyo sensor.
Mm.
Madha fulani akaambiwa afungue bag yake.
Mm.
Sasa alikuwa ameweka mchanga hiyo that beach sand kwa tuchupa, because I think kuna nikaa skin treatment unafaa kurub. Aliambiwa no, this is a property of nini.
Mm.
Mombasa County.
Yeah, ati iko under museum, sijui UNESCO, sijui nini. Ufai kutoka nayo mchanga.
Mchangarao.
Hiyo mchanga kaenda uweke ukuja naye uone.
Si apande basi. Mm. Mm.
Aliambiwa hii aache hapa.
Oh.
Niko
Mm.
Eh.
like iya, na ilikuwa kesi.
Mm. Mm.
Aliambiwa mama, hii si mchezo.
Mm.
Yeah. So it did.
Mchangarao hiyo white sand.
Yes, hiyo beach sand.
Mm.
Yeah. So unajua hii yenye pale ipo kwa shows, eh?
Oh.
Yenye nakuanga fine tule tudogo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, the one you walk on ufai kubeba.
Mm.
Eh.
Mm. Unless kama kuna msee ashaistopiwa anaweza comment hapo kwa comment.
Mm. Oh.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo ni kiraya hivyo.
Mm.
Kusipi nikumbusha ni country gani ile inakuwa na mabanana bigi kabisa?
Mm. Mm.
Kuna kuwa na hizo mabanana jivo chika vile tu tubanana zetu ziko hivi jo.
Mm. UG ama. Mm.
Eh. Hiyo country waga depressing usikitry kufikiria mademu itakadeki banana.
Mm. Mm.
Kuna country kuna sasa naturally banana zao country waga bigi kabisa,
Mm.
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 nacheki. Na pia waga the same thing, haujakubaliwa ku travel na anything outside
Mm. Oh, okay, okay.
Mm.
cause otherwise hazitakuwa whatever they are supposed to be.
Mm. Ulisikia hawa Vietnamese vile walikuwa wanajitetea, you guy?
Yeah.
Eh.
Wako wanasema?
Ah, you
We did not came here to break any laws. By accident and stupidity, we did. And I know breaking laws is for criminals, but I don't feel like a criminal. I know that part of breaking the law is suffering.
You guy walikuwa wanatoa hizo za ovyo, you guy. I know breaking the law.
Unajua ama vieti si walimalizia kale kamanzi.
Mm.
Tusiwaachilie, tufanye trading you guy. Na serikali.
Oh.
Tufanye trading na serikali.
Nani udem?
Ayo dem sura yake iliisha.
Sidhani kama amemaliziwa. Mm.
Ah.
Wapigie sasa huo madhasa wa prime minister huko, waambie tuko na hawa watu wawili walikuwa wanaiba siafu, mnataka aje?
Eh.
Mnataka aje? Because hii kwetu ni mbaya kuliko cocaine.
Tutumia ku negotiate.
To
Eh.
Negotiate.
negotiate because sasa wanaenda nayo mpaka Vietnam na wako na watu wetu huko.
Mm, mm,
Mm.
Yeah, but inakuonyesha vile vitu valuiwa, cause mi ants ungeniambia ti ants mtu anaweza arestiwa nazo, alafu
Mm.
mm,
ulichekio like au wenyewe I think unasemekana kulikuwa naenda kuziuza as much as hapa sijui ziko worth a million, I think walikuwa naenda kuuza like one for $130 each.
Mm.
Yeah.
mm.
Yeah. Walikuwa naenda kuiuza moja hivyo jo. Na sisi hiyo tumeizoea jo.
Oh. Mm,
Unaweza kuwa jo umekuwa ukidedisha wealth na ujui.
mm.
You guy, $130.
$130.
Hiyo ukifungua hiyo pipe kaende, you guy unakakimbiza tu, you guy. Unakashika kama dede. Because sidhani kama wanaweza buy hizi kama zimedai.
Mm,
But watu waambie hiyo market mahali iko. Sijui kama wanaweza tupatie hiyo siri.
See, I think ko Vietnam. I think ko Vietnam.
mm.
Sa Vietnam si tukiingia huko na vitu you guy tunabambo, unajua?
Twende Hanoi.
Yeah, jo.
Kunaitwa Hanoi.
Eh?
Mm.
Mm.
Yeah, hapo ndio mtajua.
Saigon, eh? Mm.
But kuna ni Vietnam ni yeah, but usijaribu kufanya kitu nini, ukipatikana na
Yeah, anti-trader.
Mm.
shida kuja utuambie whatever, cause majuzi nilikuwa nabonga juu ya nini, nili discover difference ya bail na bond.
Mm.
Mimi najua sikuwa najua jo.
Hauko na mezia you guy?
Yeah, bail na bond.
Mm.
Ushajipata kwa the other side?
Ah.
The other side of the law hujaijipata?
Mm. Oh.
Iko Nini. So on Thursday kuna vile kuna the Iko Nini live podcast recording na Linebet wanataka kupatia free tickets. Na all you have to do is a very simple bet. Ingia kwa linebet.com alafu baki umebet on team to qualify to the next round. Aston Villa or PSG, Arsenal or Real Madrid. Alafu utabaki umejipatia a chance to win tickets to the Iko Nini live podcast recording. Na pia usisahau kama ni your first time ukitumia promo code MUAF, kuna vile unaweza baki umepata 100% bonus kwa your first deposit. Sikia hiyo tu, promo code MUAF, alafu unapata 100% bonus kwa your first deposit. Alafu the sweetest thing mwah, ni kuna vile jo your winnings zinakuja zikiwa tax free. So nangoja nini? Ingia kwa linebet.com. Iko Nini.